Mtazamaji wa DTV, leo tumefika kwa bibi yetu ambaye tulimletea juzi mifuko ya simenti 8, lakini kama unaona tulivyokuja mara kwanza nyumba hii ilikuwa kwenye msingi, lakini kama unaona mifuko ya simenti sasa hivi inaanza kufanya kazi. Mafundi kama unaona hawa wanaanza ujenzi. Kwa hiyo mdogo mdogo, nguvu zenu zinahitajika, haswa wale watu ambao wanaendelea kusapoti watu wetu ambao wanawaleta hapa kupitia DTV, basi tunaomba tuendelee kila siku kuwasapoti watu wao, kwa sababu nguvu yetu sisi hasa ndio inahitajika. Naamini bibi yetu hapa anaanza kupandisha chumba hiki kimoja, akimaliza chumba kimoja kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, basi kama michango itaendelea kuwa mingi haswa, basi ataendelea na mifuko mingine pia. Na ataendelea pia na kupandisha chumba kingine, mradi tu haweze kuendelea na ujenzi na chumba chake hivi viwili viweze kukamilika. Hapa mafundi nadhani mafundi imeanza lini?
Kama tuna wiki 2 zilizopita.
Ni kwanza hii hapa hii. Imeanza jana. Jana sanga? Saa 2 asubuhi. Ndo mmepandisha hiki. Kwa hiyo mnamaliza hiki chumba kizima chote.
Mchanga ndo umetuishia.
Mchanga umeisha. Sawa, kuna shida. Haya, jamani, haswa mafundi anatutambia hapa mchanga umeisha. Na mchanga huku ni kama 150,000, mchanga unafika mpaka hapa. Kwa hiyo kwa yote ambaye yuko hapa anaweza kusapoti familia hii mradi tu tuweze kuendelea na ujenzi wa nyumba hii. Kuja nikuoneshe huku mazingira jinsi yalivyo. Mafundi wameanza jana na jana saa 2, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu wameanza kupandisha hapa, lakini kikubwa haswa humu ndani mchanga umeisha. Mafundi ndio wanakuambia mchanga umeisha, ambao mchanga ungekuwepo ungetusaidia moja kwa moja kumalizia moja kwa moja, asinge stop kwa sababu mifuko ya simenti ipo, tofali zipo, kwa ina maana wangeenda moja kwa moja bila kustop. Kwa ina maana hapa kinachokwamisha mafundi wetu ni mchanga tu. Kwa hiyo bibi ameamua apandishe. Nimwambia bibi, unaonaje upandisha vyote vile? Akasema hapana, je, nipandishe kimoja, kikiisha kimoja basi tutapandisha tena kingine, hivyo hivyo kwa ajili ya kuanza ngazi kwa ngazi. Tutoka hapa tunaenda kwa Mama Zawadi. Naye kwa Mama Zawadi kwetu tumeshapeleka matofali. Sasa hivi mafundi tu, niko fundi naenda msubiri pale aje, na madi kesho rasmi fundi aanze ujenzi. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kuweza kusupport watu wote wanaokuja hapa kupitia DTV. Namba za simu ziko hapo chini. Tunaweza kumsupport bibi yetu hapa, kumsupport kwa chochote kitu kile tu, mradi tu haweze kupata mchango kwa ajili tu ya kuendeleza ujenzi wa nyumba yake. Anapoishi ni pale. Kama unaona sasa hivi ameondoka, ameenda kwenye kuhangaika huko, lakini ameniambia mjukuu wangu kule ujenzi umeshaanza, lakini haswa kinachohitajika ni michango. Kwa hiyo ukiona 1000, 2000, 3000 tuma kwa namba ya simu inapita hapo chini. Tuma mradi tu bibi yetu huyu haweze kuendelea na ujenzi wake. Hapa waliobakia haswa ni mtoto wake wa kike yule ambaye tuliongea naye kipindi sana, tukazidi kumwombea kwamba tuweze kupata masuala ya passport yake ya kusafiria. Mjasiriamali. Mjasiriamali. Salamu alaykum. Mzima? Uko poa ye? Za masiku? Salama kabisa. Umeanza saa ngapi masuala ya rasta?
Muda si mrefu.
Una oda ngapi leo za rasta?
Ninazo 15.
Siku ngapi unatumia?
3.
Siku 3. Yale masuala nilikwambia ufuatilie masuala ya passport kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Mbona unazembea sana?
Nimeenda nimeambiwa mpaka si kitambulisho cha mama na cha baba.
Sasa baba hana kitambulisho.
Hajafuata kipoko sisi serikali za mitaa mpaka nikakiangalia.
Mama.
Mama nacho.
Sasa ungekipiga picha ungeenda nacho.
Nilienda nacho wanataka ni sijui na akale na kiapo.
Akale kiapo. Kwani baba na mama wamefariki?
Mimi sijui mwenyewe.
Umeenda 77. Wewe 77 hivi mimi mwenyewe mbona nimeenda 77 tena lini Adam? Jana. Jana nimeenda 77 mimi nimeshughulikia pale 77. Ukifika unaenda na kitambulisho cha babako mamako, kinapigwa photocopy, unajaza fomu wanakujazia pale, fomu yako inaenda, unapewa na nini kitambulisho chako cha kuzaliwa. Kutoka hapo ndo unafuatia masuala ya NIDA, si ndio?
Sisi tumeenda amesema kwanza mwaka huu hawatoi.
Na hela. Ulienda na shinga?
60,000.
Kwa umetumia shinga?
Nimetumia tu nauli, wengi mbona wamerudi
Mimi nimerudi jana nimetumia 32,000 tu.
Mimi
Nimepata kitambulisho changu cha kuzaliwa.
Tumika ila tu ndo walisema kwamba hawatoi mwaka huu.
Mimi nimepewa kinani changu, kitambulisho changu cha kuzaliwa. Inua mguu wa damu, cheti cha kuzaliwa.
Sawa, lakini sio NIDA, sio mwaka huu hawatoi. Kila mtu afuatilie siku kwenye wilaya yake.
Aliyekwambia nani?
Wenyewe walikuwa wakaka wawili.
Wewe hujaenda kule kabisa, kule Lita.
Mimi nimeenda NIDA.
Huyu ameenda NIDA, damu ajaenda Lita. Wewe unafuatilia kitambulisho au namba ya NIDA?
Namba NIDA.
Cheti cha kuzaliwa.
Nacho.
Cheti cha kuzaliwa unacho?
Ndio.
Kwa hiyo bado namba ya NIDA.
Ndio.
Ah, sasa si ndio ungeniambia bwana mimi nataka namba ya NIDA. Hapa unafuatilia pia.
Kule nani Mombasa
Mombasa.
Mombasa.
kule.
Haya basi nitakuunganisha na kuna mtu naye Mombasa, nitakuunganisha naye sawa?
Haya.
Namba yako inapatikana?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Nitakuunganisha naye basi pale. Na mtu wa nani, wa nini, wa NIDA pale. Umpoze pesa kidogo, tumuunganishe basi sawa? Si ndio? Au nia ya kwenda umeshaghairi?
Amna, naenda.
Eh?
Naenda.
Au maisha ushazoea da?
Hamna.
Au kuwa mbali na watoto wewe?
Ndio hivyo inabidi niende sasa nitafanyaje?
Eh? Kuachana na hii ususi unaofanya hapa, ni issue gani tena nyingine unaiweza?
Nyingine.
Eh.
Baba mama ntilie.
Mama ntilie?
Ndio.
Kupika?
Ndio.
Wewe mbona kama unaonekana mvivu mvivu? Eh?
Napika.
Unapika? Mbona kama unaonekana mvivu mvivu?
Ndio.
Ushakufanyaga?
Mantilie muda sana lakini.
Eh. Muda. Kipindi hicho na miaka mingapi?
Niko bado nasoma sijui.
Ah, ndo ulifanyaga.
Likizo ndio.
Vyakula gani unapika vizuri sana?
Sivyo mantilie ugali wali.
Vyakula gani special unajua kupika?
Kila kitu najua. Kasoro vyakula vya wazungu tu.
Eh? Biriani.
Sijui.
Biriani hujui? Sasa biriani chakula cha mzungu na wakati cha Mswahili.
Ndio.
Kwenda zako huko hujui chochote. Mtazamaji wa DTV, huyo ni mtoto wa bibi. Nilikuwa naongea naye hapa, lakini yote tu kuwajuza na kujua familia ya bibi, lakini huyo ndo mtoto wake, yuko tu nyumbani, alizalishwa na mwanaume, lakini naye mwanaume ndo hivyo alimtelekezea watoto. Kwa hiyo naye anapambana, kazi yake kubwa ni kusukasuka hizo, kusokota zile rasta, mradi tu aweze kupata kitu chochote kitu, aendelee kula na mama yake. Tulimshauri kipindi cha nyuma, vipi unaonaje kwenda sehemu za Uarabuni huko kufanya kazi? Akasema sawa, mimi niko okay, nikipata tu connection itakuwa vizuri. Kwa hiyo nikaona kikubwa afuatilie masuala ya namba NIDA, ndo kama hivyo alienda kule kashindikana, lakini sasa hivi nitamuelekeza sehemu ya kupata namba NIDA, apate passport, aende akafanye kazi na yeye aweze kusaidia mama yake, aweze kusaidia watoto wake. Kikubwa haswa tunaomba watu wote ambao wanatazama DTV waendelee kusupport watu wote wanaokuja hapa. Na waendelee kuwasupport watu wote na waleta kupitia hapa DTV. Nakuomba ungane na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa hivi tukitoka tena kwa Mama Zawadi kuongea naye, tutaona pale ambapo tumefikia. Au mafundi tayari. Kwa mafundi leo mnafika wapi?
Hapa leo pa kufika hapa tunafika kama level hapo.
Kama level hiyo ya madirisha yani, si ndio? Mkimaliza hapo si mnafunga lenta? Kwa mnafika usawa lenta.
Kwa chumba hiki kimoja. Hapa hichi kimoja.
Kwa chumba hiki kimoja mnafika usawa lenta, si ndio? Ah, mkimaliza hapo
Hapa nakana ninapokuambia mchanga hakuna.
mchanga hakuna.
Maana ungekuwa mchanga ni hapa napo nanyanyua mpaka usawa ule pale. Pale inabidi nanyanyua mpaka usawa ule pale walinta wapo ikishafika
Hivi kichumba kimoja kinachukua nondo ngapi?
ndo hapa nondo. Hapa ndo sita.
Nondo 6. Ah. Kuna mara 6, 6, 12, si ndio? Ngoja basi tuangalie, tupambane jinsi gani tuweze kufanya mradi tu tupate tu mchanga. Jamani, mchanga haswa ndio kitu kizuri ambacho kinahitajika hapa. Mchanga hakuna, nondo hakuna. Kwa ndo hivyo. Umchachia damu. Mchanga hakuna, nondo pia hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji wa DTV, tuendelee kusupport watu wote wanaoleta hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.